Kimbizana au? Ulikuwa unapiga?
Nikupigia kana mpigia na mshikaji hapa sasa kama inaita sasa.
Mimi simu yangu nilikuwa nimeweka nani kwa sababu ya
Chanzo cha moto hakijajulikana ndani nini, lakini ni shoti ya umeme, kwa sababu mafundi wote wakawa wameshafunga vitu vyao kujiandaa, wakawa wameondoka, kwa sababu mafundi wana kawaida saa 12 huwa wanaondoka. Mara nyingi tunabaki sisi hapo saluni kwetu na majirani zetu baadhi. Sasa wakati shoti inaanza kutoka, tukachukulia tu ya kawaida, tunapigia fire, lakini fire nayo ikawa imechelewa mpaka fire inafika hapa, ina maana moto umeshafanya nini, umezidi kupitiliza. Katika kuhangaika hangaika, ikaja fire nyingine mbili zote kwa pamoja, maji yakawa yamekata. Nyingine kama hivyo mnavyoisikia, na bado moto ndo kama hivyo mnavyoona mwishoni mwishoni unaishia. Cha kushukuru Mwenyezi Mungu, hakuna mtu ambaye ameungua zaidi ya tu material ambayo imeteketea kama hivi mnavyoona. Kikubwa tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna ambaye amepata majeraha yoyote, na baadhi ya material tumeokoa, mashine na vinginevyo vyote ndio vimeteketea kama hivi mlivyoona.
unaposema mnahisi ilikuwa ni changamoto ya umeme, nini hasa kilitokea mkahisi kwamba ni hitilafu ya umeme?
Utakuwa unaangalia huku, usiangalie nyuma.
Hitilafu ya umeme, kwa sababu wakati tupo pale si mbali na tukio, kama mita 1.5 ilipiga kama shoti ya radi ile pap. Sasa ilipopiga ile shoti ya radi ikashika moja kwa moja, kwa sababu mule ndani kuna yale makompresa ya kupulizia rangi. Kama mnavyojua sasa hivi matilio yetu mengi yanakuwa yanahusika sana na marangi rangi, mafuta mafuta. So ule moto ukawa mwepesi kushika, na ukiangalia hapa mambao ndo kitu kikubwa ambacho kinatendeka hapa. Ina maana iliposhika tu ikawa ndo hivyo, yani bati, nyaya za umeme, mafenicha, masofa, magodoro kama hivyo mlivyoona.
Kwa jina naitwa Fadhila Kumbulu. Moto umetokea mtaa Ngoto. Mimi niko Sabasaba baada ya ofisini kwangu. Nimeona umeme umezimika, nikatoka nje nikaona kuna moto mkubwa huku mbali, nikachukua pikipiki nimeweka kwenye moto, lakini nafika hapa hakuna fire. Nasikia fire lilikuja likaondoka bila maji, ila mara kidogo likaingia fire la Mzinga likazima, limeishiwa maji limeondoka. Fire la hapa Morogoro mkoani likaja, nasikia likawa limekuja katika kutaka kutoa mpira kuzima, imeshindikana kunani kumwaga maji. Sasa sijui ni ule mpira mbovu, si ni pampu mbovu, hatuelewi, lakini alikumwaga maji. Mpaka sasa hivi moto unaendelea. Maoni yetu wananchi, tutengenezee fire kwa sababu shida kama hizi zinatokea, tutengenezee nani magari haya ya fire, na wao wenyewe wawe makini kuja, wakija waje na maji, kwa sababu shida kama hizi zinatokea mara nyingi, alafu maji wanakuja hakuna au mabomba mabovu. Kwa hiyo vitu vingi vimeteketea, watu wamepata hasara, watu wana mikopo, watu wanasomesha watoto. Hali kama hii imetokea, kwa hiyo watu wanarudi nyuma kimaendeleo. Serikali naomba mtusaidie.
Asante. Kwa majina naitwa Amina, ni mkazi wa Morogoro, mtaa wa Ngoto. Moto ulitokea hapo, ulikuwa jirani, sisi tupo eneo la pale jirani, tukashuhudia kwamba moto unatoka hapo chochoroni na ukawa unawaka taratibu. Baadaye tukaona moto unazidi kuwaka, hatujajua chanzo ni nini, na vitu vilivyoungua ni vitu vya thamani tu, japo watu hamna aliyeungua, lakini vitu vya thamani kama mnavyoona na maeneo jirani, na humu wote watu walikuwa wanaishi wote, lakini hamna aliyeungua, ni vitu vyao vya thamani vyote vilivyoungua.
Vitu kama vitu gani?
Kuna vitanda, asilimia kubwa kwa vitanda, makochi, makabati, ni furniture zote zilizoungua.
Kwa majina naitwa Daniel Miala, ni operation officer mkoa wa Morogoro. Leo tarehe 21 mwezi wa 3 2025 majira ya saa 2 na dakika 32 tulipata tukio la moto vibanda vya biashara ambao wanatengeneza furniture mtaa wa Ngoto wa Morogoro mjini, ambapo jeshi la zimamoto na uokoaji kushirikiana na wenzetu jeshi la wananchi kikosi cha Mzinga tuweza kufika kwa ajili ya kupambana na moto huo, ambapo kama unavyoona moto ulikuwa ni mkubwa na vibanda vingi ambavyo vilikuwa vimewekwa kwa ajili ya kutengenezea hizi furnitures, vitanda pamoja na viti mbalimbali vimeweza kuungua. Kwa hiyo mpaka sasa hivi makadirio kama vibanda 10 au 12 ambavyo vimeweza kuungua.
Ila tunashukuru kwamba tukishirikiana na wenzetu tumeweza kufanikiwa kuokoa. Kuna nyumba pembeni hapo kuna kutaka kuungua, tumeweza kuiokoa pamoja na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwepo mle. Kwa hiyo tunapenda kutoa wito kuwashukuru wananchi ambapo walishirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika kuhakikisha kwamba moto hauleti madhara zaidi katika kuunguza vibanda vingine.
Asante. Kamanda, kumekuwa na wananchi wanalalamika kwamba mlifika maji yakawa hakuna, labda changamoto ni nini?
Kwanza napenda ku make clear kwamba tulifika, ingawa taarifa zilifika kwa kuchelewa. Ukiangalia hapa na kituoni ni distance chache. Ila taarifa mpaka moto unawaka, ambapo mpaka natupigia simu kwa moto kwa umeshafika, umeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo tulifika, gari ilikuwa na maji. Baada ya kumaliza kufight kwa trip ya kwanza, tukaenda kuongeza maji kwa trip nyingine. Ndio hapo tukawasiliana na wenzetu wakaja kutuongezea nguvu. Kwa hiyo sio kweli kwamba tulifika tuko na maji.
Wito wako ni nini sasa kwa wananchi?
Kwa wananchi wito wangu kwanza, tunaomba kwanza, cha kwanza utoaji wa taarifa kwa wakati. Tukio hili likipata taarifa kwa wakati, moto usingeleta madhara, usingekuwa mkubwa kiasi hichi. Kwa sababu taarifa zimefika kwa kuchelewa, ndio maana unaona moto kwa asilimia kubwa umeathiri vitu. Kingine, kwa wananchi unapoona tukio la moto kama hili, kwanza namba zetu za dharura 114 ambazo kila mwananchi anakuwa nazo, na utaendelea kutoa elimu kwa umma kuhusiana na utoaji wa taarifa pindi matukio ya moto yanapotokea. Kwa hiyo tunapenda kutoa wito kwamba matukio yakitokea wawe wepesi kutupa taarifa mapema.
Labda kamanda ameweza kugundua chanzo cha moto ni nini hadi sasa?
Kwa sababu mpaka sasa hivi tupo kwenye scene ya tukio, chanzo cha moto bado hatujafahamika ni nini, ila baada ya tukio nadhani kesho kesho tutacompile taarifa kutoa taarifa rasmi kwamba chanzo kilikuwa ni nini. Mpaka sasa hivi ni mapema kusema chanzo cha moto ni nini.
Labda mpaka sasa hizi hamjagundua labda kama kuna madhara ya kibinadamu yaliyotokea, labda mtu kuumia au?
Mpaka sasa hivi madhara ya kwa sababu hakuna vifo ambavyo vimetokea. Madhara kwa binadamu ukiachana na mshtuko ambao watu wengine walikuwa wanapata mshtuko kwa wanaendelea kupewa huduma za kwanza, ila upande wa vifo kuna namna vifo vitokea wala madhara makubwa, maana kwa majeruhi ya moto, watu kuungua na moto, zaidi ya mishtuko tu, watu ambao wanaendelea kupata huduma za kwanza.